Mama director, nimekujua kabla hujaumbwa ndani ya tumbo ya mama yako, na nikakuweka kando na ninakutuma. So ninakwambia kwenye unaenda usiogope. Don't fear. Hallelujah. Nasema don't fear. Guza mtu mwambie usiogope. Guza mtu mwambie nini unaogopa? Praise be to Jesus. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Do you know what? Wanaokupiga vita wanapiga the photocopy of you. Is that good English? Is that good English? Sikusoma sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sikie, Bwana Yesu asifiwe. Wanaoongea vibaya kwako wanaongea tu kwa photocopy. Wanaokuhukumu leo wanahukumu tu photocopy. Wanaokuchaji, kuchaji ni kuhukumu, si ndio? Wacha nichanganye Kizungu na Kiingereza watu waelewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokuchaji leo Evans, wanachaji tu photocopy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the before me itakuja kujulikana wakati Bwana atajitukuza. Oh, hallelujah. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambia kanisa hili hivi ya kwamba kabla haujachaji Evans, nitahubiri mpaka Yesu arudi. Ukasirike usikasirike, mimi naenda kwangu baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujachaji Evans, kabla haujahukumu Evans, Bwana Yesu asifiwe. Enda kwa kalenda ya Jehova, uulize Mungu in 2 years time Evans atakuwa nani? Utakapopata majibu, endelea kumhukumu venye unataka. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mtu at the lowest moment uanze kumcharge.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu anakuwa low. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hiyo verse 3 ama 2 inasema ya kwamba nijapopita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Wewe unahukumu mtu mwenye anapita. Haleluya. Oh, mama director amepata hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unahukumu mtu mwenye anapita. Mungu akusaidie, ungemhukumu kama amekaa. Lakini I thank God kwa sababu unanihukumu na ninapita. Hii maisha niko nayo sitakaa nayo. Kesho sitakuwa hapa. Kesho sitakuwa hapa. I'm just passing.
Yes. Yes.
Listen. Watu, kuna jina watu wanaita wengine. Unaita mtu mwenye anapita single mother. Oh my God. Mtu hajasikia hiyo. Praise be to Jesus. Unaita mtu mwenye anapita single mother. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Nataka nikwambie single mother is just but the way. Hebu kana hallelujah. Niruhusu nitumie mfano ya Evans, sawa sawa. Kuna wakati Rebecca alikuwa anaitwa single mother. Na kuna wakati tulienda kumwombea akiwa amekaa kwa nyumba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tungemhukumu wakati huo, ilikuwa tu just but she was passing. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ninatangaza kwa neema za Bwana, Bwana afute majina ambayo watu wamekupatia. Wamekuita single mother, Bwana adhihirike, upate mume mzuri, uende kwako. Hallelujah.
Oh. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahukumu kitu ambacho hawajui. Oh, praise be to Jesus. Evans, leo hatuna pesa. Kuna wakati tulitembea na wewe na 10 bob. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ushuhuda ya ukweli kabisa. Kuna wakati tulitembea na huyu ndugu na shilingi 10, 5,000. Praise Jesus. We are serving a changing God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaserve Mungu ambaye anabadilisha. Tunaserve Mungu ambaye anainua. Tunaserve Mungu ambaye anakomboa. Listen. Bwana asifiwe. Si bora.
Usiogope, maana nimekukomboa.
Usiogope, maana nimekukomboa.
Nimekuita kwa jina
Siko ndiye anasema, oh my God, nimekuita kwa jina. Aha.
Wewe u wangu.
Wewe u wangu. Acceptance. Ha. Praise be to Jesus. Nimekuita wewe u wangu. Godi akikuita atakudiscourage. Godi akikuita hata kutimizia mahitaji. Lakini mwenye anasema amekuita ni yeye, hatabadilika. Ni yeye, hatabadilisha maneno ya kinywa chake. Alafu
Upitapo katika
baada ya kukuita,
Upitapo katika maji mengi,
upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu sasa hivi anapitia katika maji mengi. Praise be to Jesus. Unafika mahali unakosa tamaa. Unafika mahali unasema afadhali nikufe. Wacha nikuambie, Jehova anasema upitapo katika maji mengi haitakumaliza, haitakumaliza, haitakumaliza. Haleluya. Sikia, I thank God huyu sister ametoa ushuhuda na akasema yeye ni single mother. Lakini kuna kitu aliongeza ambaye ni defender. Nyinyi hamjui. I was in spirit. I was in spirit. Kitu ambaye aliongeza pale alisema niko na watoto wanne. That's defending herself. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaongeza ya kwamba hawa watoto wako university. So mwenye ulikuwa unafikiria tu ni single, angalia university na uachane na yeye. Ama pastor nina oversee. Praise Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Arigana hallelujah. Arigana hallelujah. Watu wa Mungu, inua Jehova useme amen. Wacha kusema amen, sema amen. Ha. Tuendelee.
Na katika mito
Na katika mito Haitakugharikisha.
haitakugharikisha. Uendapo katika moto
Niendapo katika moto Hasitateketea.
hutateketea.
Bwana Yesu asifiwe. That's the assurance from God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Sabato amesema hapa ya kwamba hakukuwa na chochote. Hiyo ilikuwa moto. Haleluya. Hiyo ilikuwa moto, lakini haikumchoma. Alikuwa tu anapita. Praise Jesus. Nasema alikuwa tu anapita, lakini sasa hivi hayuko penye alikuwa. Praise Jesus. There's a time church, wakati nilikuwa single, nilikuwa nalipa nyumba 600 na kupata 600 ilikuwa ni shida, mama director. Nilikuwa nalipa nyumba mara mbili na ni 600. Yaani nalipa 300 tena 300. Praise Jesus. Na tena nilikuwa nafungiwa mlango na nalipa nyumba 600. I thank God right now I have a family. Silipi nyumba ya 600, nalipa nyumba more than 600, lakini sijafungiwa nyumba. Hiyo ilikuwa inanitengeneza, ilikuwa inanitengeneza, ilikuwa inanisimamisha. Majaribu huja kwako kukutengeneza.
True. True. Yes.
Praise Jesus. Praise Jesus. Growing stronger in the time of crisis.
Hey. Oh.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Crisis kwa Kiswahili ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani changamoto hazikuji kukumaliza, zinakuja kukuinua. Olibugana haleluya. Olibugana haleluya. Ninasema changamoto, Evans, hazitakuja kukumaliza, zinakuja kukuinua. Praise Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya changamoto utatoka ndani ukiwa pure.
Kama dhahabu.
Zima simu, wacha na Yesu. Shemasi. Shemasi, vitu imeanza sasa, angalia. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu sahi ako ndani ya changamoto, inua mkono juu. Inua tu, wache kujifanya uko sawa na hauko sawa. Kuna mtu sahi anapitia changamoto fulani. Niko hapa kukupatia tumaini. Baada ya hiyo changamoto utatoka ndani kama dhahabu. Ninasema utatoka ndani kama dhahabu. Ninasema utatoka ndani kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuna vijana watatu, Shadrach, Meshach and Abednego, vijana ambao walikuwa wamejiamini, vijana ambao walikuwa na misimamo. Maandiko inasema hivi, praise Jesus. Wakati mfalme alisema waabudu Mungu wake, vijana walikataa. Haleluya. Mfalme anaandaa moto bila kujua kuna Isaiah 43.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitabu ya Danieli, ukisoma kitabu ya Danieli, hakuna mahali imeandikwa ya kwamba upitapo katika moto. So mfalme alisoma tu Danieli. Oh my God, sikie mtu hajaelewa ufunuo huu. Mfalme alisoma tu kitabu ya Danieli, lakini hakufungua chapter nyingine ajue kuna kitabu ya Isaya. Oh my God, Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you church, life is like a book. Hallelujah. Unaweza fungua chapter moja ikuumize. Usipotelee kwa hiyo chapter ambayo imekuumiza. Songa mbele ufungue chapter nyingine. Ninasema songa mbele ufungue chapter nyingine. Oh hallelujah. Praise Jesus. Shadrach, Meshach and Abednego walikuwa wamesoma Isaiah 43.
Yes.
I don't know. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mzee Tomo unaelewa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. So mfalme akasema ya kwamba hawa vijana wenye wamekataa kuniabudu, Bwana Yesu asifiwe, wabebwe waweke ndani ya moto, na si tu moto wa kawaida. Haleluya. Hii moto iongezwe iongezwe mara saba. Haleluya. Wabebwe na wawekwe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe chenye mfalme alikuwa anafanya, alikuwa anataka Isaiah 43 itimie.
Haleluya. Niko hapo. Nakupata.
Kuna mtu haelewi chenye ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. That's why nakwambia changamoto hazitakumaliza. Hawa vijana walikuwa ndani ya changamoto, moto ikaongezwa. Wakaambia vijana, hamuoni tumeongeza moto, simusarende. Wakasema hatutasarenda kwa sababu defender wao ilikuwa Isaiah 43.
Yes. Hata tukiingia kwenye moto.
Haleluya kanisa. Hallelujah kanisa. Am I communicating to somebody? Am I communicating to somebody? Maandiko inasema vizuri, wakabebwa na vijana walipoambiwa wasarende, wakasema Mungu wetu atatuokoa.
Yes.
Alafu wakaongeza very powerful statement.
Yes.
Hata kama Oh my God, kanisa.
Hata. Yes.
Mama Assembly, hata kama hatatuokoa, hata kama hatatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakukuwa wanasema tu hivyo. Isaiah 43 ilikuwa itimie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Bwana amepanga kwa maisha yako. Ninakutangazia mwaka huu vitu ambaye Bwana amepanga itimie kwa maisha yako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Listen.
Walipobebwa, mama director, maandiko inasema ya kwamba waliowabeba ndio walikuwa wanachomeka.
Yes. Na kamba zenye kuwafunga.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliowabeba ala wakiwaweka ndani ya moto, wao ndio walikuwa wanachomeka. Tunatangaza kwa neema ambayo Mungu ametupatia, maadui zako wewe wenyewe wataaibika, maadui zako wenyewe wachomeke, maadui zako waaibike, maadui zako waaibike.
Yes.
Imagine wanawarusha ndani, lakini wenye kuwarusha ndio wanachomeka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. I thank God kwa sababu Shadrach, Meshach and Abednego walipotupwa ndani ya moto hawakunyamaza, walikuwa wanacheza ndani ya moto. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. In your situation, watu wanapoona uko katika hali ngumu, wewe cheza ndani ya hali zako, ukijua siku moja utatoka, ukijua siku moja Bwana atakutoa, ukijua siku moja Bwana atakukomboa, ukijua siku moja utainuliwa. Praise Jesus. Oh, praise Jesus. Biblia inasema mfalme alipoangalia, haleluya, walitupa watatu. Mfalme alipoangalia, naongelea kuhusu moto. Mfalme alipoangalia akaona si watatu tena. Haleluya. Akaona kuna mtu ameongezeka ndani. Alafu maandiko inasema vizuri, na si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Pokea neema ya kupata vitu ambavyo si vya kawaida. Mtu hajasikia hiyo. Magda, pokea neema ya kupata vitu ambavyo si vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuzoea kuwa mtu wa kawaida. Siku ya leo utakapotoka hapa, unapata neema ya kupata vitu ambavyo si vya kawaida. Praise Jesus. Listen, church. If you want to go far, forget the past.
Yes. Forget.
Chemasi, ukitaka kwenda mbali, sahau yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kudwell kwa moto yenye ilikuwa inakuchoma.
Yes.
Angalia Mungu aliyekutoa kwa moto na uende mbele kwenye Mungu anataka uende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambayo inafanya hatubarikiwi, tumeshikilia mambo yaliyopita. Praise Jesus. Do you know kuna watu eda wamebeba watu waliowakosea miaka yote. Ataona, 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 ataona. Nataka nikuambie mchana wa leo, unapotaka kwenda mbele, forget the past. Guza mtu mwambie forget the past. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema forget the past. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ulikuwa na ndoa mzuri, kwa njia moja ama nyingine ikaharibika. Sahau na ugange yajayo. Ninakwambia sahau na uende mbele. Usishinde ukifikiria mtu mwenye akufikiria. Don't.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hakutaka ukae na Yesu, wachane na yeye na usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushinda umekwamilia, ataona, ataona, ataona nini? Wewe ganga yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Oh, praise Jesus. Bwana Yesu ainuliwe. Ndiposa kitabu ambacho tumesoma ya Isaya verse 18 inasema ya kwamba tazama, ninaenda kulitenda jambo
Jipya. Oh, wow. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Zipora, kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Injili imeanza kuflow. Bwana Yesu asifiwe. Wache kukumbuka mambo yaliyopita. Bwana akupe neema ya kusahau. Praise Jesus. I want to finish. We have 4 graces ambayo unahitaji kuwa nayo kwa mwaka huu.
Yes.
Grace number 1.
Yes.
Grace number 1. Grace number 1.
Yes.
May God give you the grace to pass through the wilderness.
Haleluya. Neema ya kwanza ambayo nataka Mungu akupatie, neema ya kupita kwenye jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Ala ni Mungu akupatie neema ya kupita kwenye jangwa. Mungu asikupe neema ya kukaa kwa jangwa. Bwana akupe neema ya kupita kwa jangwa. Katika jina la Yesu, pokea neema ya kupita kwa jangwa. Pokea neema ya kushinda majaribu. Pokea neema ya kupita. Listen church. Elijah, mama director. Elijah baada ya kuangamiza manabii wote, maandiko inasema ya kwamba alipoona Jezebeli, maandiko inasema ya kwamba Elijah alitoroka.
Yes.
Alipotoroka, Biblia inasema ya kwamba akaenda akalala kando ya mti. Haleluya. Alipolala kando ya mti kwa jangwa, hapo ni kwa jangwa, mama director, hapo ni kwa jangwa. Akalala kando ya mti na akapumzika na akaongea maneno mazito, akasema ya kwamba Jehova, mimi si mzuri kuliko hao watu wengine ambao wanakutumikia. Mahali nimefika, afadhali nikufe. Na akalala hapo. Maandiko inasema ya kwamba alipokuwa amelala, akasikia malaika anamwamsha, anamwambia Elijah, amuka. Alipoamuka akaona chakula imeletwa, akakula chakula mara ya kwanza. Elijah alipokula chakula kwa jangwa akashiba, akarudi akalala tena. Bwana Yesu asifiwe. Alipolala tena, maandiko inasema ya kwamba malaika akakuja mara ya pili. Wacha nikwambie watu wa Mungu, we need God of the second chance. Mtu hajasikia. We need God of the second chance. Huenda alikuguza mara ya kwanza au kusikia. Bwana akuguze mara ya pili. Bwana akuguze mara ya pili. Bwana akuguze mara ya pili. Sikia, Biblia inasema alipoguzwa mara ya pili, Elijah akaamuka.
Yes.
Alipoamuka akakuta chakula, kunguru imeleta. Praise Jesus. Akakula chakula mara ya pili. Alipomaliza kukula mara ya kwanza, malaika hakuongea. Oh. Haleluya kanisa. Mara ya kwanza malaika hakuongea. Nasema mara ya kwanza malaika hakuongea. Mtu hajanisikia. Mara ya kwanza malaika hakuongea. Aliweka tu hapo chakula, baada ya yeye kukula na akaenda. Lakini mara ya pili alipompatia akule, alikaa na yeye mpaka akamaliza. Ninaomba Bwana akupe neema ya kukaa pamoja na yeye. Bwana akae pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari. Kwa mateso ulio ndani, Bwana akae na wewe. Kwa shida ulio ndani, Bwana akae na wewe. Bwana akae na wewe. Sikia, mama director alipokaa na yeye ndio alimuelewa.
Yes.
Do you know, mtu anaweza kukuletea chakula na aende hataelewa hali zako.
Yes.
Oh my God.
Yes.
Sema, mtu anaweza kukuletea chakula huko kwa nyumba yako bila kukaa na wewe, hataelewa changamoto zenye unapitia. Bwana Yesu asifiwe. That's why mara ya pili chakula ilipokuja alikaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza kukula, the Bible is silent. Baada ya kumaliza kukula alimwambia Elijah, amuka, safari bado iko mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia we mama ambaye uko ndani ya changamoto, hiyo changamoto haitakuua. Amuka, safari bado iko mbele zako. Nasema amuka, safari bado inaenda. Nasema amuka, safari bado iko mbele zako. Bwana akupe neema ya kupita kwa jangwa. Sema Mungu akupe neema ya kupita kwa jangwa. Naambia kanisa, Mungu awape neema ya kupita kwa jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu awape neema ya kupita kwa jangwa. Nasema Mungu awape neema ya kupita kwa jangwa. Ndiposa Daudi anasema aje kwa Psalms 23, even though nijapopita Nijapopita.
Yes.
Nahubiria watu ambaye hawakai ndani ya shida, wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Nijapopita ndani ya bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya. Bwana akupe neema, Bwana akupe neema, Bwana akupe neema. May God give you the grace to pass through the wilderness. Bwana akupe neema. Grace number 2, namalizia. Grace number 2. Grace number 2. Oh my God. Grace number 2. God akupe grace. May God give you the grace to see new things. Hallelujah. Bwana akupe neema ya kuona mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Magda, Mungu akupe neema ya kuona wanaume wapya. Wacha kukwamakwama kwa vitu ambazo ziliisha. Mungu akupe neema ya vitu mpya. Mungu akupe neema ya mavazi mapya. Mungu akupe neema ya chakula mpya. Mungu akupe neema ya shamba mpya. Mungu akupe neema ya kusonga. Praise Jesus. Praise Jesus. Nasema Mungu akupe neema ya vitu mpya. Guza mtu mwambie Mungu akupe neema ya vitu mpya. Guza mtu mwambie Mungu akupe neema ya vitu mpya. Praise Jesus kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating to somebody? Am I communicating to somebody? Nasema pokea neema ya vitu mpya. Nasema pokea neema ya vitu mpya. Nasema pokea neema ya vitu mpya. Hata nguo, uanze kuvaa nguo mpya. Nasema na mimi ni mtumishi wa Mungu mdogo. Mungu akupe neema ya vitu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Utakapopata material uende kwa fundi, fundi asikuambie venye anataka kukushonea, wewe ndio uambie fundi venye atakushonea nguo. Yaani upate neema ya vitu mpya. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Fundi asikwambie venye atakujengea nyumba, wewe ndio utamwambia design ya nyumba yako. Pokea neema ya vitu mpya. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Mama Vivian, pokea neema ya vitu mpya. Umekaa kwa vitu mzee miaka mingi, Mungu akupatie vitu mpya. Nasema Mungu akupatie vitu mpya. Hata ukitaka kununua simu ni second hand, wacha mchezo. Mungu akupatie neema ya vitu mpya. Praise Jesus. Pokea tu hiyo neema. Nasema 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 pokea hiyo neema. Nani alisema? Nani alisema wewe ni mtu wa kuombaomba? Nani alisema? Praise Jesus. Yeye aliyetuita sisi anatujua. Praise Jesus. Bwana atupatie vitu mpya. Neema ya tatu. Neema ya tatu. Neema ya tatu. Mungu akupatie neema ya kuongoza.
Oh.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Evans, hatutakuwa mikia
Bali kichwa.
bali tutakuwa vichwa. Mama Vivian ameshika vizuri.
Oh yes.
Tunafuatilia hili neno sister. Hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. Pokea neema ya kuongoza. Pokea neema ya kuongoza. Mahali pako pa kazi, pokea neema ya kuongoza. Nasema mahali pako pa kazi, pokea neema ya kuongoza. Ati wanatafuta mtu mwenye watamwandika aongoze kampuni na wewe huko. Ninakutangazia Mungu akupe hii neema. Utakapotoka hapa mahali pako pa kazi, Mungu akupe neema. Neema ambaye Mungu alipatia Yusufu hata akiwa ndani ya gereza, Mungu akampa neema ya kuongoza. Ninaomba Mungu akupe hiyo neema. Ninaomba mchana wa leo Baba akupe hiyo neema ya kuongoza.
Haleluya, haleluya. Bwana atupe neema ya kuongoza. Hata kwa nyumba yako uongoze. Praise Jesus. Huyu sister amesema Mungu alipatia yeye neema ya kuongoza. Akaambia madaktari, nilikuwa nasikia kizungu hata kama hakusikia, lakini alipewa neema ya kuongoza. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Simon, Mungu akupe neema ya kuongoza. Popote utakapotembea, Mungu akupe neema ya kuongoza. Pahali unafanya kazi, pokea neema ya kuongoza. Ninasema pokea neema ya kuongoza. Watu wafike mahali waseme bila Ambaka hii kampuni itasimama. Waseme hivyo. Na ni ukweli, ukitoka hapo vitu viharibike. Praise Jesus. Kuna wakati Laban aliangalia Jakobo hivi na akasema, Jakobo, ninabarikiwa juu yako. Mtu hajasikia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Laban alipoangalia Jacob, maana kabla Jacob aende kwa Laban, Laban hakuwa na kitu, lakini Jacob alipofika hapo, neema ya vitu ikashuka. Nasema neema ya vitu ikashuka, mifuko zikaongezeka, vitu zikaongezeka, vitu zikaongezeka. Ninatangaza Bwana akupe hii neema ambayo ilikuwa na Yakobo mahali pako pa kazi, vitu ziongezeke, vitu ziongezeke, vitu ziongezeke. Haleluya, vitu ziongezeke. Chochote utakachoguza, vitu ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya mwisho, tuombe. Unapokea neema ya kupiganiwa. Hey. Hey. Mama Vivian, unapokea neema ya kupiganiwa. Mtu hajasikia. Unapokea neema ya kupiganiwa. Ambaka katika mambo yote yenye unapitia, wewe hautapigana. Mungu anawachilia neema ya wewe kupiganiwa. Manake ni ya kwamba utakaa kama boss Evelyn, Mungu anakupigania. Pokea neema ya kupiganiwa. Nasema pokea neema ya kupiganiwa. Nasema pokea neema ya kupiganiwa. Nasema pokea hiyo neema ya kupiganiwa. Praise Jesus. Daudi alitengwa na wazazi wake, akatengwa na watu wa familia, wakamwangalia wakaona hafai, wakaona kazi yake ni kuchunga kondoo. Daudi alipoenda kuchunga kondoo katika jangwa, nashukuru Jehova Mungu alimpigania. Nasema Mungu alimpigania. Nasema Mungu alimpigania. Nasema Bwana akupiganie, Bwana akupiganie, Bwana akupiganie. Sidi, Mungu akupiganie. Sisi hatuna nguvu. Kuna watu wako na pesa, hatuwawezi, lakini Mungu atupiganie. In our situation, may God fight for you. Nasema may God fight for you. Nasema may God fight for you. Hauna kazi, nasema Mungu akupiganie. Kazi yako iliharibika, nasema Bwana akupiganie. Kazi yako ilipotea, nasema Bwana akupiganie. Bwana akupiganie. Bwana akupiganie. Bwana atupiganie. Bwana atupiganie. Nasema Bwana atupiganie. Narudia, Bwana atupiganie. Nasema Bwana atupiganie. Watu wa Mungu, Bwana atupiganie. Narudia tena, Bwana atupiganie. Mungu aliyepigania Hana. Maandiko inasema madirekta, wakati Hana alikuwa anachekelewa, wakati Hana alikuwa anatukanwa, Hana hakujibu jambo lolote. Alimwaga moyo wake mbele za Bwana, akaambia Bwana, sina uwezo wala sina nguvu, wewe Mungu nipiganie. Ninaomba Bwana akupiganie, naomba Bwana akupiganie, naomba Bwana akupiganie, naomba Bwana akupiganie. Simama kwa miguu yako.